Mimi naomba twende tuangazie watani wako sasa. Young Africans wao wana kibarua chao uwanja wa Benjamin Mkapa, na TP Mazembe tayari wameshawasili Tanzania, na kama ambavyo pengine labda umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanaonyesha hali ya kujizatiti kwa wao kuhitaji mchezo. Niambie jinsi ambavyo unatazama mchezo wa Young Africans, ukitazama michezo yao kadhaa mitatu iliyopita wakitoka sare miwili kupoteza. Hali yao itakuwa vipi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na matokeo waliopata ligi kuu soka Tanzania bara yanaongeza chochote?
Jafeti, kama mimi unajua itafikia wakati nitawatolea maoni Yanga mazuri tu, sababu ni sehemu ya mpira. Lakini Jafeti, nikifanya tathmini ya kuwatolea maoni Yanga, nitawatafuta kwenye mlango gani? Niwatafute katika mlango wa mechi hizi ambazo wamecheza, si ndio Jafeti ilivyo?
Sahihi.
Sasa hebu tuanze kurudi kidogo kabla ya kuangalia TP Englebert Mazembe, kwa sababu nasikia kichaa amepona.
Kichaa amepona
Ndio, ana mchezaji mmoja ana kawaida ya kuugua kichaa kwa wakati afu kinakata. Amenitoka jina kidogo, lakini juzi taarifa ilitoka tayari iko vizuri. Ni kiungo mmoja wa TP Mazembe, yes.
wa TP Mazembe.
Kichaa amepona Jafet. Na eneo ambalo Yanga wameoza kweli kweli ni eneo la midfield kwa sasa. Ni eneo wameoza kweli kweli. Sasa kama kichaa kapona, maana yake wakapange kwanza kumzuia mwanamume. Nadhani unamfahamu vizuri. Ukiona klabu imebaki na kichaa kwa muda wote Jafet, maana yake kichaa na faida. Hamna klabu inakubali kukaa na mtu wiki moja, anaweza akawa mwendawazimu wiki anapona, lakini klabu inamlipa mshahara. Kwa hiyo nikirudi Jafet, mimi ninapenda kuzungumza mpira katika tasnia ya kitaalam kidogo, pamoja sina taaluma ya kiwango hicho, lakini ili mradi tu watu wapate kujua mpira. Sasa Jafeti, kuna jambo hata mimi linanisumbua.
Naam.
Jafeti, nafuatilia mechi za Yanga ambazo wamepata matokeo, wamewafunga nani hawa
Dodoma Jiji, Fountain.
juzi wa mwisho kucheza nao walikuwa Fountain Gate, wamewafunga Dodoma Jiji, ndio wamefunga Mashujaa.
Mashujaa pia.
Lakini Jafeti, kama uimara wa kuwafunga Fountain Gate, Dodoma Jiji na Mashujaa ndo unakupa picha ya kuifunga Mazembe, tutakuwa tunajadili mpira. Mimi nianze kwako Jafeti, tutakuwa hatujafeli kweli katika mjadala wa mpira?
Yaani
Yaani ionekane Yanga imeimarika, imerudi, imekuwa kwa sababu wamewapush Dodoma Jiji, kwa kuwapush wamewapush Fountain Gate. Yanga unawaangalia katika mechi ambazo wamecheza hapa karibuni zimekuwa mpaka namna
Mimi nitamnukuu Ally Kamwe kwa mujibu wa maelezo yake aliyozungumza leo katika moja ya interview aliyofanya, ni kuwa wao wamejipata, yani wamejipata kule walikotoka ilikuwa ni dhaifu hali, lakini kwa hivi sasa wamejipata.
ndio.
Kwa hiyo kwa muktadha huo na diriki kusema kama afisa habari ameweza kuzungumza hivyo, basi Young Africans imejipata na pengine labda ikapata matokeo mazuri kwa TP Mazembe.
Jafeti, Yanga wamemuongeza nani?
Kwa maana ya dirisha dogo.
Atacheza mechi ya kesho kutwa.
Yupo Israel Mwenda, lakini si miongoni mwa wale watakaocheza hiyo mechi.
Kwa hiyo watacheza wale wale ambao walikuwa hawajajipata mwanzo.
Ndio hao hao ambao wamepata mabao 3, 4 pamoja na 5.
Ndio, wapo hao hao ambao mwanzo walikuwa wanasuasua hawajajipata, ndio wapo hao hao ambao tunakwenda kuwapima kwa sababu wamecheza na Dodoma Jiji, tunakwenda kuwapima kwa sababu wamecheza na Fountain Gate, tunakwenda kuwapima kwa sababu wamewafunga Mashujaa.
Ndio wapo hao hao
Umenielewa Jafeti? Mimi utafika muda utanielewa. Hakuna kipimo sahihi ambacho naweza kwenda kukisema kwao. Ndio maana na mimi nimechelea kusema mwanzo, kama ulinielewa vizuri, kuwa siwezi kutoa maoni ya moja kwa moja. Mimi ninachoenda kusema, naenda kusema hivi: kama wachezaji wa Yanga watafahamu uthamani wa mashabiki zao, sawa, basi wakapambane kwa maana ya kubeba mashabiki zao. Kama wanakwenda kwa sura ya hizi mechi walizocheza wakiwa wanapiga milango yao wenyewe, yani hata ukivunja udaiwi utengeneze, basi twende tutacheka sisi baada ya mechi, na tunaweza tukaona vioja vile vile Na maneno hayo yatabadilishwa. Jafet, unanifahamu? Lakini hakuna kipimo.
Nakupata vizuri
Yaani goli wanafungwa goli la 5 Fountain Gate, beki anaukimbiza mpira Jafet. Taratibu mpira unakwenda, beki anaukimbiza mpira. Tutakuwa na mjadala, utampata beki gani? Watu P Angry Bar Mazembe hajatoka jasho la mwisho, akusubiri. Golikipa unaputa, unaputia ndani, unampa mtu afunge, kuna muda unampata golikipa gani wa TP Mazembe atakupisha hivyo? Na ndio maana TP Angry Bar Mazembe wao wameona mechi pekee yanaweza kuwapa uhai ni hii, na wameizungumzia. Umewasikia Jafet? Sasa siwatetei kwa sababu tu naichukia Yanga. Ukiwa na timu bora na imara, umsikie hata siku moja mwalimu wa timu pinzani anaenda kuitaka mechi ambayo yuko ugenini. Lakini kwa nini mwalimu kasema anaenda kuitaka mechi? Anakwenda kwa sababu amewapima anaocheza nao. Kilichobaki umetumika umimi na na udugu katika kuwafanya waonekane wako bora, labda watarudisha ile nini tuseme kujiamini kwa wachezaji wao, labda watarudisha ule ubora wao. Bado nilikwambia juzi Jafet, tukifanya kipindi hapa nikakwambia nilikuwa naona kurukaruka tu, bado naona kurukaruka. Ukifika muda Yanga watacheza kweli, nitakwambia Yanga wana perform na wanacheza.
No.
Sijaona hilo jipya, hata mtindo wa magoli yao yenyewe wanayofunga Jafet karudia, sio mtindo wa magoli ambao unaona mabeki wa timu pinzani walikuwa na lengo la kuikamia klabu. Hakuna. Mechi moja juzi eti beki amepewa mpira anashindwa kuubutua, anaupatia tena katika miguu ya Yanga, Yanga anaenda kufunga. Utapata chance hiyo na TP Mazembe Jafet?
Kwa mujibu wa maelezo yako Saifu, ni kwamba kipimo sahihi cha klabu bingwa hakitoki ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ndio matokeo ambayo yanaweza kuipeleka timu katika michuano ya klabu bingwa, kwa maana ya kwamba anayefanya vizuri kwa kuishika nafasi ya kwanza kuwa bingwa ndo ataiona michuano ya klabu bingwa, pengine labda na anayemfuata katika nafasi yake ya pili.
Ndiyo Jafet, na ndio maana Yanga alikuwa bingwa mara kadhaa hapa, lakini ikawa miujiza hata kwenda makundi, ila anatokea kwenye ligi hii. Umeelewa vizuri? Yanga amekuwa bingwa hapa katika huu uwekezaji ushaanza, wanao tu uwekezaji mzuri wa kina Sinani alikuwepo, marhumu Manji, si ndio?
Yusuf Manji.
Au ulikuwa sio uwekezaji ule na mzuri tu.
Uwekezaji mkubwa.
Waliwahi kufanya nini zaidi ya kuchekesha? Na walikuwa na wachezaji bora kina Donald Ngoma, kina Chirwa, kwa wakati ule walikuwa wachezaji bora kina Kabamba, Shishimbi, umenielewa? Kina yule nani alikuwa Gana Rasta yule naye sijui Mrundi, sijui alikuwa Mrundi yule Kala Kamusoko sijui anamuita sijui Kaban Kala Kamusoko sijui ndio.
Kamusoko. Kamusoko.
Nini walifanya? Walisaidia nini? Unaweza ukatoka kweli katika ligi ukiwa bingwa, lakini umetokaje katika ligi? Yanga hajawahi kuwa yatima katika ligi hata mwaka mmoja. Umeelewa vizuri?
Naam.
Yanga anabeba mpaka nembo fulani za serikali. Sasa hata mimi huaga na mashaka, hajawahi kuwa yatima hata mara moja. Yaani ikibidi kuna muda anapewa ili mradi mambo yaende. Na zipo hizo timu zote duniani tunafahamu. Simba ni yatima. Naam.
Kauli ya Ramovic anasema wakifunga TP Mazembe kwao itakuwa sawa, lakini wakipoteza watashukuru. Nyambua hiyo kauli Seif.
Au ni woga ukimsikia mwalimu anasema hivyo, manake haamini kwenda kupata matokeo katika mechi husika. Ndio maana anazungumza vitu viwili. Mwalimu wa Mazembe yeye kaizungumzia mechi kama mechi. Tunajua mechi ngumu na tuna sisi mpira kwetu ni starehe. Si umenielewa bwana? Tumekuja kucheza mpira kama starehe, tunahitaji matokeo katika mechi ngumu. Sasa Jafet, unaponiambia wakishinda sawa, wakifunga sawa, wakifanya nini sawa, wewe ndo mwalimu, angemwachia Ashura nani? Samahani. Alikamwe, nasikia aliwahi kujiita Ashura ila sina ushahidi sana. Angemwachia maneno haya kusema nani? Kusema Alikamwe. Au ndo alikuwa anathubutu, kwa sababu hata akiimba taarabu haina shida, ndo sekta yake kuongopa, kuimba taarabu na vitu vingine. Angemwachia ndo wadanganya mwalimu. Umeandaa wachezaji, umeelewa Jafeti? Wakapambanie vita, alafu wanakusikia unasema mwalimu, unajua sisi tukishinda sawa, tukifungwa sawa. Wewe ndo mchezaji Jafeti, unafanyaje uwanjani? Kumbe nikipoteza
Sawa.
na nikishinda poa, basi itakuwa sawa kwa matokeo yoyote, maana yake sawa tu.
Sawa.
Ni kauli ya kuwa hana mbadala, hajafikiri kitu chochote. Kwa hiyo ukiona Yanga ameshinda Jafeti ni miujiza tu, usije kuniuliza, maana yake kwa kauli ya mwalimu ana hakika na anachokifanya, ana hakika na ualimu wake na mechi ambayo ameiwania. Umeona? Anashindwa na mwalimu Fadlu, kacheza mechi ya kimkakati hapa, alipoulizwa akasema mechi sisi tunataka matokeo na tumejipanga kupata, nimeandaa wachezaji wangu tupate matokeo.
Matokeo.
Unasema hivyo mwalimu.
Mchezaji aliye uwanjani anasema da, mwamba anataka matokeo, maana yake akikosa hapa, kosa langu moja litanifanya mimi nisicheze. Lakini tukifungwa sawa, tukishinda sawa, hiyo umeiona.
Igo.
Naam.
Maalim Seif, umezungumzia kuhusiana na eneo la katikati la Young Africans linaloundwa na kina Khalid Aucho, Duke Abuya, Mudathir Yahya, basi Shua Boy. Kuliona ni eneo ambalo lina uozo. Uozo wake unasababishwa na nini hasa, Seif?
Jafet, mara nyingi tunamaliza mechi tunapata man of the match.
Naam. Sahihi.
Kama utakuwa una kumbukumbu nzuri mwaka jana, kiungo wa Yanga wengi walichukua mchezaji bora wa mechi kulingana na namna walivyokuwa wanajituma.
Sada.
Unakumbuka sasa hivi nani na nani waliobeba Yanga upande wa midfield? Unaweza ukapata tabu kuanza kufikiri kwa sababu ni ngumu kupata, na watu wamebeba mara kadhaa. Kwa nini wanakosa? Kwa sababu hawajawa bora, na ndio eneo ambalo katikati hapa Mwalimu Nassim Nabi aliwatengeneza kuwa imara sana. Hapo ndo walipojiita na wao wana mpira sijui biriani sijui wana nini, walipotamani kufanya yote ambayo yamefanywa na Simba. Sasa hakipo hicho kitu. Kwa sababu iko kitu kimekosekana kwa hapa tunapozungumza, ndio maana unaona wana struggle pia hata kupata matokeo. Kwa hiyo hilo eneo mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu halijawa bora katika Yanga na halijatoa matokeo yoyote, halina impact yoyote Jafet katika Yanga kwa sasa. Kwa hiyo ni eneo ambalo sasa huku upande wa TP Mazembe amerudi kichaa, kama yupo uwanjani waende wakajipange namna gani wanaweza wakakabiliana naye, sababu ni kiungo fundi kweli kweli, anaweza kutachi, anafunga, anafanya vitu vingi. Kwa Yanga sasa hizi hamna. Unapomtaja huyu Mganda huyu Khalid Aucho, unazungumza mchezaji ambaye atapiga pasi kasimama pale pale, hata uwezo wa kupiga hatua mbili hana.
Khalid Aucho.
Kama anadanganya kampeleleze uwanjani, hata uwezo wa kukimbia hana. Kwanza anaongeza wingi wa wachezaji katika uwanja. Zamani alikuwa fundi sana wa mpira, anatachi, anakimbia, anaomba, anafanya nini. Sasa hizi anajaza tu, unaona watu wamejaa wengi tu, hamna faida yoyote. Hilo jambo la kwanza. Umeelewa? Lakini ukirudi upande wa pili, unapozungumzia Mudathir Yahya, ni kweli mtu anapambana katika uwanja.
No.
Hatuwezi kila muda tukasema hapana hapana, sio kweli, lakini anapambana kwa nyakati gani? Mudathir akipambana mipira 10 kwenye kupokonya mipira ya faida mnabaki nayo ni mipira 4 tu, mipira 6 anapokonya naye anabutua, wana jicho salama la kuangalia. Unazungumza Pacome ni mtu ambaye huwezi hata kumuita kiungo, kwanza inashangaza. Yaani ni mtu anaweza akakimbia na mpira mpaka akasahau kama ana wenzie katika uwanja.
Kaka Pacome huyu ambaye mlimtaka wekundu wa Msimbazi.
Umeona? Mimi kwanza sijafikiri kuna siku Simba alikuwa anamtaka Pacome, isipokuwa sisi huwa
Yaani wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale mliotaja jina lake kwenye vinywa vyenu kwamba mchezaji wa Simba anayetumikia Young Africans.
tunajambisha shekhe. Inaruhusiwa kama atakuja chuoni anaweza kuja kucheza, lakini sidhani kama kimkakati ipo hivyo. Unajua kwa nini niseme Jafeti? Ngoja nikwambie kitu kimoja katika mpira.
Naam.
Ipo kuna muda upo utani, tutauzungumzia kama utani ili majambo yaende mbele. Umeelewa? Hivi ni kweli Jafeti, mnahitaji kwenda kushinda Champions League, mnahitaji kwenda kushinda Federation, kweli ndo Pacome au?
Hawafai kwa matumizi.
Sio kwa kwenda kuchukua hivyo vikombe, watakupa tu matokeo ya kawaida Jafeti. Wako watu ambao wanaweza wakaenda wakakupa hivyo vikombe Jafeti. Haya mambo mbona yako wazi, na ndio maana unaona sisi kipindi hiki tumeenda kuchukua mtu kama Elie Mpanzu, unajua kabisa huyu ni professional wa kimataifa. Na mkakati wetu Simba Jafeti, siri yako usimwambie mtu. Yaani sasa hivi tutakuwa tunalia kuwa mmoja mmoja wale ambao level yao ni ya kwenda kupambania hayo mashindano makubwa. Hawa jamaa ndo wameganda tu akili, kila siku wanafikiria Simba na Yanga. Waache wagande kwa sababu ndo uwezo wao. Jafeti hawana uwezo, hawana vision, hawana viongozi wenye uwezo wa kuwapeleka mbele. Na bahati mbaya tu kuna watu wanawaita viongozi wao Simba, Simba, Simba. Hata mimi nina mashaka inawezekana hivyo hivyo. Na sawa tu wakiidumaza kwa sababu sijawahi kuwatakia mema. Ila nashauri tu katika mpira kwa sababu ni medani. Kwa hiyo wao wanaweza kupata matokeo na Mazembe, lakini yaite miujiza, sio matokeo ya kimkakati Jafeti.
Kwenye hiyo miujiza wafanye nini ili itokee?
Kwanza dua zaidi. Kwa maana ukimuitikadi Allah ukamwambia Mungu nisaidie, kwanza dua. Alafu jambo la pili, katika miujiza wachezaji wao wakajitume sana kwa 100%. Yaani asitokee hata mmoja kumtegea mwenzie.
Angalau wakifanya hivyo wanaweza kwenda kupata matokeo, lakini wakiridhishwa na hizi mechi za Yanga B walizonunua nunua wakajiona wako sawa sawa, hawatoki salama, kwa sababu mechi hizi zote karibu wamenunua. Fountain Gate ndo ile ile kama Singida, tofauti ili kabidhiwa kwa watu wengine ili timu ziende mbili, umeelewa vizuri. Dodoma Jiji ndo wao kina Mavunde, angalau hata kwa Mashujaa kidogo unaweza ukawazungumzia, lakini haya maeneo mengine nilikuwa naona vurugu vurugu. Na kwa Mashujaa pia waliuawa Mashujaa, tusianze kufufua makaburi. Ufupi wamalize kesi yao ya kesho, lakini wajitume kweli kwa 100%, miujiza inaweza ikatokezea kwao.
Bana, ni Maalim Seif kutokea mji mtukufu wa Tanga. Bado siku zake hazijawa za kuhesabika kurejea Dar es Salaam, na tumepata tathmini yake kusikiliza hapa kuhusiana na mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Englebert Tout Puissant Mazembe, mchezo utakaochezwa majira ya saa 10 kamili za jioni, na tutaangazia pia mara baada ya hizo dakika 90 lipi hasa yeye anaiita miujiza. Tutakuja kumuuliza Young Africans watakapoziokota alama kwa Mazembe waliotoka Lubumbashi, itakuwa ni miujiza au ni uwezo wa wachezaji uwanjani kuwapa matokeo yenye furaha zaidi kwa upande wa wananchi. Maalim Seif, kwa kumalizia, lipi unalo sasa na wapi unalielekeza?
Mimi nirudi kwanza kidogo, nashukuru siku mbili tatu hizi nimejaribu kusikia wachambuzi wenzangu ambao wanachambua masuala ya Simba, wamekuwa wanaimarika sasa, tumeacha kulaumiana basi. Tuimbe Simba nguvu moja, yaani ndio nyimbo ambayo itatufaa sana kutufikisha katika nchi ya ahadi kuliko kuimba nyimbo nyingine ambazo hatuhusiani nazo. Nyimbo nzuri Jafet ni ile unazoea kuimba. Hiyo ndio nyimbo nzuri. Mimi langu ni hilo, tusupport timu yetu, tupeane support sisi kwa sisi. Umeelewa bwana? Na kubwa tunashukuru, yani Jafet, tusiache kushukuru fans zetu ambao wako nje kiujumla, Amerika, Uingereza na maeneo mengine. Sisi tunashukuru sana kwa kutusapoti ili tupate kuzungumza, tuambie wana Simba vitu ambavyo vitachelewa kuwafikia. Kwa hiyo Mungu awape uzima na uhai na aifanye Simba kuwa bingwa wa shirikisho. Mimi yangu ni hayo Jafet.
Mimi ni kushukuru sana Maalim Seif kwa wakati ambao umeutenga kwa ajili ya kuzungumza nasi, lakini kuzungumza na mamia ya watu ambao hutega sikio lao na utazama pia kupitia simu janja zao pamoja na smart TV zao kile ambacho Seif huzungumza, ikiwa ni sehemu ya zile tathmini ambazo huwa tunaziangazia katika michezo yote, si kwa wekundu wa Msimbazi Simba wala si kwa Young Africans, kwa sababu ni wawakilishi kwenye anga hili la kimataifa kwa hivi sasa. Ni shirikisho barani Afrika, huku upande wa ligi kuu soka Tanzania bara ukiwa umetulia kidogo kupisha michuano hiyo. Kitoka hapo basi karata itatupwa chani huko. Ushiriki utakuwa vipi? Yote tutaendelea kukuhabarisha hapa tukiwa na Seifu na wengineo ambao tutapata nafasi ya kuzungumza nao. Niseme tu siku zinaendelea kuhesabika na leo tunasalia sasa siku takriban 363 kutamatisha mwaka 2025. Zinaweza zikawa nyingi, lakini kama una mambo yako unakimbizana nayo, ni siku ambazo ni chache zaidi. Endelea kupambana mtu wangu wa nguvu, ili tuvune kile ambacho tunakihitaji, ikiwa ni sehemu ya malengo na ndoto zetu. Seifu, mimi niseme asalamu alaikum na nikutakie wakati mwema.
Amen, amen.